Marhaba, mtoto wa nyumbani wananiita Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo wakazi wa mtaa wa Sarajevo huko Kisauni wameshikwa na hofu baada ya washukiwa ujambazi kuvamia makazi yao usiku wa hapo jana pamoja na kuhusika katika wizi wa mali. Majambazi hao wanadaiwa kuwateka nyara wanawake na kuwatorosha vichakani kisha kuwabaka. Wakazi wa mtaa huo sasa wanataka ulinzi uimarishwe zaidi, wakihofia vitendo hivyo vinaweza kuwakumba watu wengine. John Juma anatujuza mengi zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Wakazi wa Mgongeni eneo la Sarajevo mtaani Kisauni Mombasa sasa wanaishi roho mikononi baada ya washukiwa wa ujambazi kuwavamia usiku wa jana.
Alikuwa na pistol. Hasa alikuwa anatembea, akaambia yule mwenye tuka toka kama wewe ni mwanaume.
Akapatia pesa. Wakati alipatia pesa akamwambia funga mlango na hatutaki tusikie unapiga kelele. Ndio wakatoka sasa, wakachukua hao wasichana wakatoka naye, na kuna jamaa mwingine anaishi pale jirani, huyo walikuwa wamemuinda sana, hata karibu wamuue, mpaka alikuwa anakimbia kule nyuma akapanda juu ya dari, hapo ndo alijiokoa.
Wanadai majambazi hao walivunja milango, wakawapiga, kuwaibia na kisha wakawateka nyara vijana wa kike wanne akiwemo mama mmoja walioishi katika nyumba ambazo hazikuwa na wanaume wakati wa shambulio hilo na kisha kuwatorosha na kuwabaka vichakani.
Ndio niliona msichana mmoja kati ya hao wasichana wanaishi hapo amepepwa kwa mkongo. Unaona? Sasa vile alipepwa kwa mkongo, wakacha wakaruka na yule kijana.
Wasichana wakachukuliwa wakaenda wakafanyiwa mambo mabaya. Wanawake wasichana watatu na mwanamke nani na mama mmoja.
Wanaodaiwa kuwa waathiriwa wa ubakaji pamoja na waliojeruhiwa kwa njia mbalimbali walifikishwa katika hospitali kuu Mombasa kufanyiwa uchunguzi na matibabu. Mzee wa mtaa pamoja na wananchi wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama eneo hilo na kuwataka wakazi kuchukua tahadhari kuu dhidi ya hali zinazoweza kutishia usalama.
Vile uhuni waliendelea nionyesha kuwa ni watu ambao wanahusika na mtaa huu, kwa sababu vile walivyofungua mlango nionyesha kama watu ambao wanaujua vizuri sana. Tuwaongeze zaidi patrol ya usiku. Sasa hizi ni hatari sana na kuendelea.
John Juma, KTN, Mombasa.